E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Harmonize anasema hayupo single tena. Harmonize anasema hayupo single tena, yupo kwenye penzi zito na mwanadada ambaye anaitwa Fiona kutoka nchini Rwanda. Nimwambia kwamba huyu mwanamke kwa Harmonize manake anakuwa ni wa pili kutokea Rwanda. Wa kwanza alikuwa ni Dabijou ambaye kiukweli nimesha kusogezea taarifa zake nyingi sana. Dabijou mrembo kutoka nchini Uganda, kutoka nchini Rwanda. Of course alikuwa na shape fulani hivi amazing sana, mashepo ambayo Harmonize anasema kwamba kifo ndio kitakachomtenganisha nayo. Wanawake wenye makalio makubwa, Harmonize anasema kifo ndicho kitakacho mtenganisha nao. Haya, sasa hivi tena kaibuka na huyu mrembo anaitwa Fiona kutokea Rwanda, na kwenye mitandao ya kijamii huko anatumia jina ili hapa linaitwa ni anaitwa Yolo_the_queen, manake Yolo the Queen, anaitwa Yolo the Queen. Nimetoka kuletea ujumbe wa kwanza wa kwake Harmonize ambao aliweza kuandika, ambapo anasema kwamba pale ambapo unakuwa star alafu unakuwa na pesa basi dunia inakuwa very very complicated. Ni vigumu sana kupata kujua kwamba yupi anakupenda kwa dhati. Anasema Fiona nimefahamiana naye miaka 4 sasa na tulikuwa tuna chati daily na sasa hivi tumerudi tena katika kuanza harakati zile za kuchat. Anasema kiukweli naona kabisa ni wakati sahihi wa mimi kuonesha wanaume wangu kamili. Anasema kwamba love you deep down Yolo the Queen, ambaye ni Fiona sasa huyo. Anasema kwamba wewe kiukweli umewazidi wanawake wote ambao nimeshawahi kukutana nao katika maisha yangu. Anasema kiukweli umenifanya ni feel like mimi ni Mrwanda. Anasema na soon nitaenda kununua nyumba yangu moja hapo Kigali. Na hii yote ni kujaribu kutengeneza ukaribu na wewe. Haya ni ujumbe wake wa kwanza. Akaja akamposti Fiona mwenyewe, mrembo kweli kweli, mrembo kweli kweli, rangi rangi kweli, shepu shepu kweli. Ukisikia warembo ni warembo kweli kweli. Haya, Harmonize akaja tena akaandika huu ujumbe mwingine ambapo anasema okay, anasema kwamba I'm getting my last tattoo, naenda kuchora tattoo yangu ya mwisho kabisa kwenye mwili wangu. Harmonize mwili wake utakuwa kama kitabu jamani. Mwamba anapenda tattoo kama nini. Anasema okay, I'm going kwamba I'm getting my last tattoo. Anasema kwamba sitakuja kuchora tena. I'm getting my last tattoo na sitakuja kuchora tena. Anasema kwamba of course it's a beautiful face of you Fiona. Unaona bwana, so anasema Harmonize kwamba anaenda kuchora tattoo yake ya mwisho na hiyo ni sura ya mwanadada mrembo Fiona. Lakini pia akaja akasema kwamba okay, I'm not single again, I've already committed. So Harmonize anasema hayuko single tena. Hayupo single tena. Kwa wale ambao jamani walikuwa wanasikiliza ule wimbo I'm single, sasa hivi Harmonize anakuambia hayupo single tena. Tayari ameshapenda. Tayari kasha fall in love kwa mwanamke wa Kirwanda. Kasha fall in love kwa mwanamke wa Kirwanda. Of course nimejaribu kupita hapa kwa huyu mrembo nikakuta akaunti yake ni private na nimemfollow hapa tuweze na kisha nikubalia basi nitawaletea picha zake, video zake mbalimbali atuweze kumuona Fiona. Lakini pia sasa hivi hata ukiingia huko utakuta akaunti nyingi sana zipo ambazo ni za huyu mrembo. Anaonekana by the way ni star, si mnyonge mnyonge, kwa sababu followers ana followers kama 330,000 na kitu. Kwa hiyo ni mtu ambaye kidogo ana jina huko Rwanda. Kwa hiyo Harmonize ndo mwanamke ambaye sasa hivi anasema ameingia naye katika mahusiano ya kimapenzi. Mwanamke fulani hivi Kila kitu kiko mahala pake, kila kitu kiko shwari kabisa. Mwanamke fulani ambaye Harmonize anawapenda, si ndo anasema anawapenda hawa, ni makalio makubwa na nini, au sio? Yeah, kwa hiyo ndo hivyo. So tunasubiria kuona reaction za Fiona mwenyewe ambavyo atakuwa atakuwa na yeye anatupatia burudani. Kama ni mtu wa vituko vituko basi tutafurahi sana. Kwa sababu tutakuwa tunamuongelea sana pia. Akaja akasema Harmonize kila siku anatutambulishia mwanamke mpya. Dunia inaenda kasi sana. Kwa sababu kwamba mbona kama SpongeBob anasema kwamba sio kwa miguu hiyo aisee, kama mimi tu tunafanana. Huyu akaja akasema kwamba wewe mshenzi kweli. Akaja akasema kwamba okay, mmehairisha kuongeza shepu. Anasema kwamba nimeahirisha kuongeza shepu. Anasema kwamba I've seen the future. Yeye akaja akasema leta picha yako moja tuwafananishe, usije ukawa unatupiga hapa wewe wakati kwamba usije ukawa unatupiga hapa wewe ufanane na shepu hiyo kweli. Haya bwana, watu wanasema hamna mtu ambaye anafanana na Fiona. Kwa sababu kwamba huyu demo anavuta bangi balaa. Pia akaja akasema unamvutishaga wewe kichwa kama kiberiti. Pia akaja akasema kwamba sasa hiyo ina ubaya gani? Kwa sababu kwamba amepata wa kufanana naye. Kwa sababu kwamba kwani tatizo liko wapi bwana go. Pia akaja akasema yani hata shuleni kafukuziwa hicho. Kwa sababu kwamba kumbe wataenjoy kama wamepata wa kufanana. Huyu akaja akasema shape ya mchongo, angalia miguu ilivyo miembamba alafu hana sura ya kumpata Kajala Masanja. So watu wanasema shape yake ni ya mchongo, miguu yake pamoja na shape haviendani. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.